Unadhani mwanamke ambaye ameolewa anapaswa akinunua mali aandike kwa jina lake yeye au la mume wake?
Mimi nafikiri huyo binti acha tuna yeye saa nyingine andike majina yake. Kwa sababu yani kuna ile wajuba, yani kuna ile sasa mjuba nao ukikuta tu yani kwamba eti sasa atafute dada wa watu pesa zake amehangaika kwa majasho yake huko.
Ehe.
Kama dada wa watu ameenda kuvuna, hujui anavunaje.
Mhm.
Wewe huenda anakudanganya mshahara wake ni kiasi fulani, hujui anapiga mbanga gani huku kushoto huku
Mhm.
Huwezi kuelewa.
magharibi.
Mhm.
Huwezi kuelewa, alafu tu unaenda tu pale hichi kiwanja cha Goba hichi nafikiri tukiandika tu jina langu Sostenes. Wewe vipi? Yaani kwa nini kiwanja kiandikwe hivyo?
Nakubali.
Acha.
Au kam yani.
Kaka wewe inabidi utafute cha kwako. Afu ukishatafuta cha kwako wewe ndio muandikishe yule binti sasa jina.
Mhm.
Mwanamke shtuka, wewe jiandikishe majina yako, achana na huo mjuba. Akikuacha hapo utabaki ya pechi ya lolo. Andika majina na usimwambie. For me I'm down with that.
Lakini pia mtoto mimi naonaga anakupiga ni kocha mzuri sana.
Baba anaweza kamgeuka mtoto. Kama mama umepata mali zako, bora uandike mapema, uandike na ile nini mnaita ya mirathi mapema, in case of anything baba asije kawa naye na tamaa zake za kijabu ajabu akaja akamdisappoint mtoto.
Mirathi. Lakini kwa nini tufikirie sana mali tusifikirie mapenzi yao hao watu?
Mapenzi ndo nini sasa?
Kwa staili gani?
Kistaili gani?
Lakini kama mapenzi yanaenda pia vizuri, kuna muda unajua kuna yale mahusiano fulani ambayo yani kuna yule mtu kwamba andika wewe wherever you feel like unafanya vile, hayo mapenzi hayo pia yanadumu sana
Unaweza ukabahatika.
Yeah, kuongelea point ya Calypso, kuna kitu kimoja mi huwaga najiuliza, ukiangalia wanaume wengi wakiwa kwenye ndoa, kwa mfano ni mtu ambaye unajiweza, umemuoa mke wako, si ndio?
pia. Yes.
Utakuta anaweza akawa na viwanja let's say, au na manyumba au na nini, magari, whatever, na chini ataandika jina la mke wake kwenye baadhi ya mali.
Magari.
Lakini ikija kwa upande wetu sisi wanawake inakuwaga kama unaweza kukuta huyo huyo mwanaume ameandika jina la mke wake, si ndio?
Yes.
Kwenye nyumba fulani labda au viwanja, lakini huyo mwanamke huyo huyo kwenye hiyo, yupo kwenye hiyo ndoa, anachuma vya kwake chini chini.
Wewe ni akili hiyo.
Block 89.